Haleluya. Kuangusha Yeriko.
Amen.
Wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri, moja kati ya changamoto kubwa walizokutana nazo ilikuwa ni kupita ukuta wa Yeriko.
Amina. Amen. Yes. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Wamepambana na changamoto kadha wa kadha, lakini baada ya kuona sasa tunaenda kuelekea kwenye ushindi, wanakutana na ukuta ulioitwa Yeriko.
Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Yes.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Sasa utaona nguvu ya huu ukuta.
Amen.
Manake ulikuwa umewekwa, lakini si kuwekwa peke yake.
Amina. Amen.
Biblia inatuambia ulikuwa umefungwa kabisa.
Amina.
Na hakuna mtu yoyote alikuwa na uwezo wa kutoka wala kuingia.
Amen. Amina. Amen.
Leo hii tunaposoma maandiko matakatifu ni kwa njia ya kimwili, lakini yanafanya kazi sana katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Hapo ulipo kuna namna Mungu ameshakutoa katika nchi ya Misri.
Amen.
Ameshakutoa katika mateso mbalimbali.
Amina.
Umeacha kutambika, umeacha kwenda kwa waganga, umeacha kuabudu miungu mingine, umemkimbilia yeye.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli.
Amen.
Lakini baada ya kutoka Misri wakaacha vyote, wanakumbana na kizuizi kingine ambacho ilikuwa ni ukuta wa Yeriko.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na huu ukuta umefungwa, hakuna kutoka wala kuingia.
Ndio. Amina.
Na wewe kwenye ukuta uliokumbana nao umefungwa kabisa.
Ndio. Amen.
Hakuna pesa kuingia, hakuna pesa inayotoka.
Ndio. Amina.
Manake hakuna biashara kutoka.
Amen.
Kila kitu kimezuiliwa.
Amina.
Hakuna chochote kinachoingia kwenye maisha yako.
Ndio. Amina.
Hiyo ni kwa sababu kuna Yeriko za kishirikina.
Amen. Amina.
Kuna Yeriko za maadui zako zimekuzuia.
Ndio. Amina.
Kwa neno la Bwana siku ya leo, hata kama Yeriko imefungwa, tunayo mamlaka ya kuifungua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeriko ya ndoa yako iliyofungwa leo lazima ianguke.
Ndio. Amina.
Yeriko ya uchumi wako iliyokuwa imefungwa lazima ianguke.
Amina. Amina.
Yeriko ya uzao wako leo lazima isukumwe na ipate kuanguka. Kama wamezuia ujauzito usiingie, leo lazima Yeriko ianguke na ujauzito utaingia. Kama walizuia usifanikiwe, leo Yeriko itaanguka na mafanikio yatakujia. Walizuia usipone, hiyo Yeriko itaanguka na magonjwa yataondoka. Haujanielewa? Iko Yeriko kwenye maisha yako. Yesu ameniagiza ndani ya Ijumaa ya leo, kila Yeriko ya maisha yako iangushwe kwa jina la Yesu. Ikiwa ni Yeriko ya majini, leo isukumwe na ianguke katika jina la Yesu. Ikiwa ni Yeriko ya kimizimu, leo itaanguka. Mizimu ya upande wa mama imeweka Yeriko, leo zibomoke. Mizimu ya upande wa baba imesimama mbele yako ikaweka Yeriko, hakuna kinachoingia. Ukitaka maendeleo, maendeleo hayaingii. Ukitaka fedha, fedha haziingii. Ukitaka kazi, kazi haionekani. Kuna Yeriko zimekuzuia. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo Yeriko zianguke sasa, ziwekwe chini sasa. Kama ni za magonjwa, nazipiga nyundo ziende chini katika jina la Yesu Kristo. Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo Yeriko yoyote iliyoko kwenye maisha yako, kama iko kazini kwako, lazima ianguke. Mimi sijui ni Yeriko ipi imekuzuia wewe. Kuna mahali umegota, kuna mahali umeona huwezi tena. Yuko Mungu wa mbinguni aliyewasaidia wana wa Israeli. Yeriko ilipozungukwa kwa maombi ikaanguka. Maombi yako leo yataangusha Yeriko zilizotawala kwenye nafsi, zilizokaa kwenye mwili. Unasikia uzito, kumbe kuna Yeriko wamekujengea. Miguu yako ni mizito, hauwezi kwenda popote, kumbe kuna Yeriko zinakwamisha miguu yako. Kwa mkono wa Bwana Yeriko Ianguke kwa
Ndio.